Mechi hiyo ihame.
Kwa hiyo naama kuelekea mpaka tarehe ngapi?
Tarehe hatujaweka, lakini tunasema isicheze kwanza tarehe 7 ili tuweze kujipanga vizuri. Hili ni swala la lenye interest ya taifa. Tutafanya mawasiliano kabla ya saa 4.
Kwa hiyo Yanga pamoja na kwamba hajaleta, kwa hiyo TFF kama walezi na wanaosimamia vilabu hivi wameona kabisa kwamba kuna haja sasa Yanga wajiandae vizuri kuelekea mashindano ya kimataifa.
Ya, na watafuta Yanga tujadiliane nao kuhusu ombi letu, kuhusu maoni yetu haya, lakini nafikiri kabla ya saa 4 tutakuwa tumeshatoa statement.
Sawa, bwana Lugano Israel, naomba ubishe hodi kwa mkurugenzi mashindano kabla ya saa 4.
Alisema kabla ya saa 4 wanawasiliana na Yanga.
Sasa hivi saa 3 na dakika 54, tuna dakika 6 kufika saa 4 kamili.
Nadhani hili tulizungumza mapema pia. Nilikwambia mapema kwamba hivi kuongea kwa president kwenye platform ya media sio sababu ya kusema kwamba wamepeleka maombi.
Ulisema mapema.
Na kwa nini uongee wakati hujapeleka maombi?
Unaona eh? No, unajua sasa hiyo ni issue nyingine. Lakini nategemea pia na nyinyi mmemuuliza maswali gani? Umeelewa? Inategemea wale kwenda kumuuliza maswali. Kwa sababu mimi ninachofahamu, of course federation wanayo haki kwa sababu ya kujaribu kuangalia timu zao zinakuwa na ushiriki uliotukuka katika mashindano ya kimataifa.
Sasa kiungo mkongwe, kama wahusika wenyewe wanaocheza hawajakuomba, hawajaleta maombi yoyote, wewe unaketi kujadili nini sasa?
Baada Ehe. No, mwisho wa siku.
Na wameshaketi
Sasa mwisho wa siku.
Na wameshajadili na wameshasema wanahamisha hiyo mechi.
wamejadili na wameona bora mechi ya tarehe 7.
Kama wenye mechi wenyewe hawajakuomba, umepanga ratiba yako, kwa sababu TFF mpaka wanapanga ratiba ya FA, sio kwamba walikuwa wajui kuna nusu fainali ya ligi ya mabingwa, sio kwamba walikuwa wajui, walikuwa wanajua kwamba kama kuna timu ya Tanzania itafuzu kwenda nusu fainali, maana itabidi icheze nusu fainali.
Yanga.
Ratiba ya nusu fainali ishatoka awali kabla ya wao hawajapanga ratiba ya FA.
Sikiza Abdulrazak, kwanza usione kama wamekosea.
Ndio.
Kikanuni wako sawa.
Kina nani sasa?
Muda walopanga ratiba ya kwa kikanuni wako sawa sawa.
Shirikisho.
Kwenye hizo mechi kwa muda uliopo wako sawa sawa. Sio, umeelewa? Ndio maana nikakupa mifano ya Manchester City wanapocheza kwamba wana FA, wana Champions League, wana FA, wana league mfululizo, na mwalimu kashasema mechi ni ngumu. Kikanuni wako sawa sawa. Why unasema wanaketi kwa sababu
Kikanuni wako sawa sawa kwenye kanuni ipi? Kwa sababu kuna ile ya saa 72.
iko sawa sawa kwa mujibu wa ratiba, iko sawa sawa.
Si kuna mechi moja kwenda mechi nyingine kuna saa 72 hapo katikati.
Ndio maana nikasema ziko sawa sawa kwa mujibu wa utaratibu, kwa mpangilio iko sawa sawa. Kutuzungumzia, umeulizia kuhusiana why hawa wakae chini. FA ni FA ya Tanzania.
Ndio.
Timu inayoshiriki inatoka Tanzania. Sio, umeelewa? Hawa ni affiliated, sio? Ndani ya mamlaka za football ya nchi. Ni watu wao ambao wanafanya nao kazi. Sio? Eneo kati ya area za kusaidia ni area za ufundi. Na area ya ufundi, miongoni mwa area za ufundi nilikwambia ni hizo zinazohusu issue za ratiba na nini. Sasa kwenye mazingira ya kawaida bana, hawa wanacheza mechi hizi. Hizi ratiba ni za kwetu, tumetoa sisi yani. Mnafikiria vipi yani? What do you think Young Africans kusema kwamba sisi tutacheza? Sijui unaona. Na umejiuliza swali kwamba mbona wenyewe wenye taasisi hawakutuma taarifa au kuomba?
Na mimi mkongwe nataka once mechi ya Young Africans na Marumo ikishamalizika hapa, sawa, nataka tu discuss mechi tactically. Yani kama tunamkosoa Nabi, sawa, tuwe na ground za kumkosoa Nabi peke yake, au tuwe na ground za kuwakosoa wachezaji peke yake. Yani isiwepo sababu nyingine nje ya Young Africans. Umeelewa? Yaani kama watafungwa hapa waanze kusema jamani tuliwaomba kulikuwa na mechi nyingi sana hapa, ratiba ni
Tulikuwa na mechi nyingi sana.
Hawajaomba lakini.
ngumu.
Yanga hawajaomba.
Jamani, sisi tumesikia taarifa kutoka kwa nani?
Yanga hawajaomba.
Majidi.
Taarifa ya TFF, mkurugenzi wa mashindano ya TFF amesemaje bwana?
Ndio tume taarifa ya federation.
Hawajaombwa na Yanga.
Hawajaomba.
Wao kama TFF. Wao kama TFF wameona hivyo. Lakini hawajaombwa na Yanga. Na wao inabidi
Wanajaribu
Na
wawacheki Yanga.
kufanya mawasiliano.
kauli ya rais.
Sioni shida. Yaani kama wao TFF, yes, wanaona kuna hiyo nafasi ya kuwasaidia Young Africans, why not?
Yes. Walezi. Hakuna shida. Hakuna shida.
Sasa nisikilizeni mimi mwenyekiti wenu, iki kipaza Ticha Tiga na Lukinja kiufundi.
Naam.
Wewe pia una leseni ya ukocha.
Naam.
Ungekuwa Nabi sasa kati ya hizi mechi mbili na Singida Big Stars, moja ya ligi, moja ya nusu finali ya Azam Sports Federation Cup, ni mechi ipi ambayo ungependekeza isogezwe mbele?
Yes. Naam. Yeah, it's obvious ni ya tarehe 7 kwa sababu inakuwa ni siku 3 kabla ya mchezo wa kimataifa ambao ndio unaulenga. Kwa hiyo kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 10 ni takriban siku 6 unaweza kufanya recovering ukatrain team kutokana na system na pattern unataka kucheza kwenye mchezo dhidi ya Marumo. Kwa hiyo hapa mechi ya kuiondoa kwangu mimi ingekuwa tarehe 7, ya kuifanyia maombi iondolewe.
Sawa bwana Samsung bwana, tuko nao hapa.